Taasisi mbalimbali za umma, taasisi binafsi, kampuni na kadhalika, mashirika, niwaombe sana wekezeni katika Samia Bond au hati fungani ya Samia kwa sababu ya usalama wa fedha za taasisi yako, kampuni yako, shirika lako na kadhalika, au kikundi chako. Sisi kwa mfano tuna hata vikoba na tuna vikundi mbalimbali, vingine hata havijasajiliwa vizuri, lakini tuna vikundi. Mnachangisha fedha kule, inakaa mahali fulani, mna viongozi, na hasa wanawake wanapenda sana kufanya hivyo, na ni jambo ambalo linawasaidia wanawake katika kuhifadhi fedha, kuhifadhi mitaji na baadaye wakaitumia. Kwa hiyo hata vile vikundi vya namna hiyo, mnaweza kuwa mna fedha yenu mahali mkaamua kuiwekeza kwenye hati fungani badala ya kuiweka mahali pengine ambapo kuna hizo riski mbalimbali, basi unawekeza kwenye hati fungani na inakuwa inazaa faida badala ya kuwa labda imekaa tu pale mwaka mzima haijaingiza faida ya aina yoyote. Kwa hiyo taasisi, vikundi, jumuiya mbalimbali, taasisi za dini, taasisi binafsi, viwanda, mashirika na kadhalika, wote ni wawekezaji na tunaweza kuwekeza kwenye hati fungani, na kwa maana hiyo niwaombe kwamba wote tuwekeze na tuwaambie wenzetu wengine ambao hawako hapa nao wawekeze. Lakini ninawaagiza kuhakikisha kwamba mkitoka hapa mkakae kwa haraka kabisa kwenye CMT, kwenye kamati zenu za fedha na uongozi, kwa maana ya kuwekeza kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Ni chanzo kizuri cha kuongeza mapato ya ndani kwa sababu ya faida ambayo itazalishwa kwenye hati fungani hii. Lakini kwa kufanya hivyo, halmashauri hizo hizo ambazo fedha hizi zikipatikana ndio zinakwenda kutengeneza miundombinu kwenye halmashauri zetu zote, basi iwe ni namna moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika Samia Bond. Kwa hiyo niziagize halmashauri zote tano za mkoa wa Katavi kwamba ni lazima sasa muwekeze kwenye Samia Bond. Kabla ya tarehe 17 nataka kupata taarifa kutoka kwa katibu tawala wa mkoa kwamba halmashauri zetu zote tano sasa tayari zimeshawekeza. Lakini jambo lingine niwaagize halmashauri zote. Tuna halmashauri za vijiji ambazo nazo ni serikali kamili. Halmashauri zetu za vijiji nazo zina fedha, zinaruhusiwa kukusanya mapato na kuwa na miradi mbalimbali, au kwa namna moja ama nyingine wanazo fedha. Mkahamasishe na mkawaongoze na kuwagaidi halmashauri za vijiji zilizoko kwenye maeneo yenu, kuhakikisha kwamba na wao kama wana fedha walioiona kama ni akiba fulani, basi nao watoe kiasi fulani kwenda kuwekeza kwenye Samia Bond.
Kwa majina naitwa Faraja Kaziulaya, ninatoka CRDB makao makuu, kitengo cha serikali, kama meneja mwandamizi upande wa serikali za mitaa. Samia Bond, pesa ambayo inapatikana katika ununuzi wa hizo bondi inaenda kuwekeza uwekezaji wa miundombinu yetu. Tumeona ni mara nyingi wakandarasi wanapewa kazi ya kutengeneza barabara, hawawezi kutekeleza kwa wakati kutokana na kwamba pesa zinakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi benki ya CRDB kupitia hizo Samia Bond tutaweza kuwawezesha wakandarasi kuweza kutekeleza miradi ambayo watakuwa wanapewa na malipo watapata kwa wakati, lakini pia hata wakihitaji uwezo wa kifedha, sisi benki ya CRDB hizo pesa zitatumika katika hilo eneo. Ipoje hiyo Samia Bond? Mteja yoyote au Mtanzania yoyote, hata kama sio Mtanzania, ana uwezo wa kununua Samia Bond. Anachotakiwa cha kwanza, awe ameshakuwa na malengo ya kuwekeza, ambapo tumempa hiyo elimu. Kiwango kinaanzia 500,000 na kuendelea. Muda wa kuweka Samia Bond ni miaka 5. Inaanza lini? Mpaka sasa iko kwenye process na inaisha tarehe 17 Januari. Mimi nipende kuwapongeza sana watu wa Katavi, mmefanya kwa uzuri mno kuweza kufikia Samia Bond. Uhamasishaji, thamani ya bilioni 1 iliyopatikana leo sio kiasi kidogo. Niwapongeze sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.